Msamaha ni pale umejua umeshakosa. Hiyo tu ndio Mungu anahitaji. Biblia inasema mwana mpotevu alipokuja kwa sensi zake, are we together? Alipojirudia akasema, ni watu wangapi wanayekula kwa baba yangu na mimi nateseka hapa, nitaenda niombe baba yangu msamaha. Biblia inasema hata saa ile anatubu, baba yake hakuwa anamsikia. Yeye anasema leteni vazi, mtoeni pete, mvalisheni mpya, leteni viatu mpya, chinjeni kondoo. Maana dhambi zake babake alipoona amekubali, yaani hata nafasi ya kumsikiza msamaha kwa nayo, maana amejua ndani ya moyo wake ameshaona amekosa, ndani ya moyo wake ameshakubali alinikosea. Na mwana akikubali amekosa anasamehewa. Lakini sisi tunaungama, shetani asikufuatilie. Kama hujaungama, huna roho ya kusamehe wengine, unakufuru wa Mungu, basi wewe hauwezi samehewa. Lakini mtu anayejua kusamehe wengine, na unapotubu yako ni 100% unasamehewa. Maana 1 plus 1 is equals to, hakuna 11, hakuna. Mahesabu ya Mungu ni 100%. Hageuzi mahesabu yake. Anaposema tubu hii, umeona, umeona, umeona hii ni dhambi, umeona umenikosea, umeona, ndio tubu.